Thank you my Lord. Asante Mungu kwa sababu ninaishi.
Hamna nafasi ya kutesa maisha yake. Aya, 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 aya. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Leo ninawateketeza kwa moto. Ninawateketeza kwa moto. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Ndio. Ndio. Maagano yote ya kuzimu. Nafsi yake mliyochukua mkaipeleka kuzimu. Haya, nimerejesha kwanza sasa. Kwa jina la Yesu. Msimrudie tena. Awe huru. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Namweka huru mama huyu. Ninamfungua kutoka katika mateso. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naweka huru binti huyu. Ninamfungua kutoka katika mateso na vifungo vya mauti havina nafasi ndani yake. Madhabahu za giza, roho za kipepo, maagano yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu namweka huru mama huyu. Ninamtoa katika vifungo vya kuzimu, nafsi yake na roho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pepo, ndio, kila pepo, kila pepo, kila pepo, mapepo haya, achilia nafsi yake, achilia. Ninaongea na wewe pepo uliyekaa ndani yake, ninaongea na wewe pepo, toka kuanzia sasa. Wewe chini baba, chini baba, sharifu, malaya, haya, achilia nafsi yake kwa jina la Yesu. Nakuteketeza kwa moto, namweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Namweka huru binti huyu, ninamfungua kutoka kuzimu, nafsi yake ninaifungua kutoka kuzimu. Haya, wewe pepo uliyekaa ndani yake, achia, achilia nafsi ya mtu, achilia nafsi yake, achilia nafsi ya binti huyu, nyota yake mlioiba, haya, rejesha, rejesha kwanza sasa, elimu yake, mafanikio yake, mafanikio yake, mafanikio yake, haya, haya, toka kwa jina la Yesu. Hamna nafasi. Ile nyota mlioiba nairejesha sasa, nairejesha sasa hiyo nyota mlioshikilia kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake. Haya, hiyo mikono yake, hiyo mikono yake, hiyo mikono yake, mlioshikilia nyota yake, mlioshikilia nyota yake, hiyo nyota inaachiliwa, anawekwa huru sasa, anawekwa huru sasa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu inapita mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima. Inafungua maisha yake, maisha yake yamefungwa kuzimu, nyota yake mlikoipeleka leo inarudi, inarejeshwa. Haya, hiyo hatima yake imeshikilia kwenye mikono, hiyo mikono inaichoma moto, inaichoma moto, hiyo mikono inaichoma moto, naiteketeza kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Haya, kuanzia sasa awe huru, ninamfungua kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa ukubwa wako, asante kwa neema yako ya pekee, asante kwa kibali chako e Bwana, asante kwa upendo wako e Mungu aliye hai, asante kwa kumfungua kila mmoja mmoja, asante kwa kumweka huru kila mmoja mmoja e Bwana. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya mama huyu, ninamfungua kutoka kuzimu, madhabahu za giza, madhabahu za giza, haya ninawaamuru hamtarudi tena, na mnamweka huru. Haya, kuanzia sasa, haya kuanzia sasa ninawaamuru, msirudie tena, rudi kuzimu ulikotoka, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Baba, asante Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, endelea kufanya operation, endelea kufanya operation, operation ndani yake, operation ya kuendelea, Nafsi yake iliibiwa inafunguliwa. Nafsi yake iliibiwa inafunguliwa. Tunaweka huru ndani ya tumbo lake. Wewe joka uliyekaa ndani ya tumbo, wewe joka uliyekaa ndani ya tumbo, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Inateketeza huko ndani ya tumbo iliyokaa. Nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto ndani ya tumbo huo. Haya, kila joka, kila mtu anagusa kitapike uchafu wote. Haya, tapika, tapika uchafu wote, tapika uchafu wote, uchafu wote. Hizi dawa za kienyeji katika ulimwengu wa roho, ndio hizo dawa zitapike zote, tapika. Haya, tapika, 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 tapika uchafu wote kwa jina la Yesu. Anakuwa huru kuanzia sasa, hauna nafasi tena ya kutesa maisha yake. Mama ninamshukuru. Hebu inua mikono yako juu tumshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante kwa kuniponya. Sema asante Yesu, asante kwa kunifungua, kwa kuniweka huru, kwa kunitoa kwenye vifungo vya mateso, kwa kunitoa kwenye laana za ukoo, kwenye madhabahu za giza. Ee Yesu, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako. Ninakuinua, ninakutukuza. Kuanzia leo shetani hana nafasi juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa kunilinda, asante Yesu kwa kulinda maisha yangu. Nitakutumikia maisha yangu yote. Shetani hana nafasi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Naomba nikuombee baraka sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa ajili ya watoto wako, ee Mungu, uliowagusa kila mmoja mmoja kwa nafasi yake. Asante kwa uponyaji na uzima. Asante kwa malaika wako ambao wanaendelea kufanya operation ndani yao. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja, ee Bwana, ambaye anafungua nafsi yake iliyoibiwa, iliyopelekwa kuzimu kwenye vifungo vya mateso, kwenye madhabahu za kichawi, kwenye maagano ya aina mbalimbali. Ee Bwana, unafungua kutoka kaburini, kutoka baharini alikopelekwa kufichwa kwenye makaburi katika ulimwengu wa roho na majini yaliyofunga ndio nayo. Ee Mungu, endelea kuwafungua watoto wako hao. Kuanzia leo mateso hayana nafasi tena. Tunaweka huru katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki. Poleni sana kwa kuwachelewesha. Hao wache
Leta mic.
wengine wanahitaji wakifunguka tuzungumze nao. Kuna wengine ni vifungo wanavifahamu. Kuna kesi zingine ni za kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine shetani anapata kibali, kuna maagano fulani ambayo anayo yeye anayojua. Sasa bila kuzungumza, shetani anasema sio mimi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Huyu amshikane huyu. Aweze kuacha. Tutawaombea rehema. Hebu tuombe rehema kwa ajili yao kwanza. Baada ya hapo tutaomba urejesho wa ufahamu wao. Tukiomba urejesho, Mungu atawafungua, atakuwa huru. Alafu tutapata muda wa kuzungumza nao mmoja mmoja. Tuombe rehema. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wako.
Mungu wetu na Baba yetu, Mfalme mwema uliye hai, wewe ni mwenye rehema, wewe ni Mungu utupendaye, unapenda watoto wako, na ulichokuja kufanya hapa duniani ni kuwafungua watu wako ili watu wako wawe na amani.
Tunaomba wasamehe, watakase kwa damu yako. Wewe unajua maisha yao, njia zao unazijua mwenyewe. Waweke huru kuanzia sasa, wafungue Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi mwema, mwaminifu sana, tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa, tunaomba rehema Bwana juu yao.
Baba, tunaombea rehema, takasa maisha yao, takasa familia zao, takasa wazazi wao, takasa mapito yao.
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi mwema uliye hai, Baba, wasamehe pale ambapo walikosea na kwenda kinyume na mapenzi yako.
Ninaomba rehema,
Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mwema, wakafunguliwe sasa, ufahamu wao Bwana ukawarejea tena, kila roho iliyoshikilia ufahamu wao ikaondoke kwa jina la Yesu.
rejesha ufahamu wao, rejesha nafsi zao, rejesha ufahamu wao
Kila roho iliyoshikilia ufahamu wao tunaiseta kwa damu ya Yesu. Achia damu yako, achia damu yako sasa, achia damu yako Bwana kwa jina la Yesu. Baba, asante, asante, asante kwa uponyaji wako, asante kwa rehema zako.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu wewe umetenda na umefanya.
Nafsi yake mlioiba,
Ni katika jina la Yesu Kristo.
nafsi yake mlioiba mkaipeleka kwenye makaburi,
Amen.
ninarejesha ufahamu wake na nafsi yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwache tu.
Asante Yesu. Asante kwa kufungua.
Jina la Yesu.
Asante kwa rehema zako.
Ninarejesha ufahamu wake kuanzia sasa, nafsi yake na ufahamu wake iliyoibiwa mkapelekwa kuzimu, ninavirejesha kuanzia sasa.
Asante kwa rehema zako Bwana. Katika jina la Yesu. Yesu, asante Bwana.
Shetani hauna kibali tena ndani yake cha kuharibu maisha yake.
Katika jina la Yesu.
Umeelewa? Toa hiyo.
Wewe.
Kuna binti mmoja nilikuwa naye mfanyakazi wa ndani, alikuwa ananisaidia kazi za maabara. Wakati tunaomba akaangushwa na mapepo. Wakati tunaendelea kukemea zile pepo, nikasukuma kwamba kuna vitu huyu mtu ameingia maagano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasukuma kwamba tumuombee rehema. Tukaanza kuomba tenzi na roho. Baada ya kuimba damu, sioshwi dhambi zangu bila damu ya, baada ya kuomba pale tukamwombea rehema. Tulipomwombea rehema yakaondoka. Yalipoondoka yule alikuwa amefungwa na maagano fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anasema wanakuja kukuchukua hapo, kuna vitu fulani fulani, lakini kumbe ni maagano alikuwa amefunga nayo. Kwa hiyo vitu vingine, kesi zingine zinahitaji kuzungumza na mtu, ufahamu kisharudi atuambie yeye kuna vitu gani yamkini alipewa na maagano mengine, ndoa zingine wamefunga, au ni mabinti, huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, amewafungua. Anaitwa nani?
Pendo.
Anaitwa Pendo. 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 Sema asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Yawe ni maagano ya ndoa leo yamekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Leo yamekwisha. Hilo agano la ndoa tunalivunja leo. Hizo pete za kichawi mlizomfungamanisha leo zinang'oka. Leo zinang'oka. Haya, ninawaamuru kila agano mlilofunga naye. Haya, naomba mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yako. Usalenda, piga kelele mara moja tu, urudi kuzimu. Urudi baharini mlikomchukua nafsi yako. Haya, ninawaamuru 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mwenyewe, huko baharini mlikomfunga nafsi yake mlikoipeleka kuzimu. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu na mamlaka ya nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka ndani yako, inang'oa kile madhabahu mlifungamanisha naye kwa jina la Yesu. Namweka huru kuanzia sasa. Nafsi yake mlikoipeleka kuzimu, ufahamu wake mlikopeleka kuzimu. Anaitwa nani? Pendo. Pendo linamrejesha kutoka kuzimu kwenye makaburi, mlikomficha mlikomfunga kwenye makaburi baharini. Haya, Pendo rudi na kurejesha kuanzia sasa. Pendo rejeshwa, narejesha ufahamu wako, narejesha nafsi yako kwa jina la Yesu nakuweka huru kuanzia sasa. Shetani hana kibali tena. Agano ya ndoa ya leo yamekwisha. Agano ya ndoa leo yamekwisha. Hiyo ndoa ya kuzimu ninaivunja leo. Hiyo ndoa ya kuzimu ninaivunja leo. Zile pete mlifunga naye, haya ninazing'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa hizo pete za kichawi, pete za ngozi, pete za ngozi, pete za ngozi.
Ingia kimya, toka kimya. Toka kimya. Toka kimya. Toka kimya. Kwa jina la Yesu. Toka kimya. Toka kimya.
Ninakata maagano yote, maagano yote, maagano yote, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kimya. Ingia kimya, toka kimya. Toka kimya kwa jina la Yesu. Toka, toka. Toka kimya. Uliingia kimya, toka kimya. Toka kimya.
Damu ya Yesu,
Hauna mamlaka. Toka kimya.
damu ya Yesu,
Toka kimya. Kuomba ruhusa uliingia tu kimya.
damu ya Yesu,
Toka kimya. Toka bila maneno. Hatutaki maneno. Toka bila maneno. Toka. Toka, toka, toka. Haya, achia.
damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Haya, kawia tu. Kawia ungue. Kawia.
Nimekaa kwenye tumbo lake.
Kawia ungue.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hatuhitaji maneno, tunahitaji ondoke, awe huru binti huyu Pendo. Haya, toka!
Kuanzia sasa, kuanzia sasa hauna nafasi iwe mahali popote ulipokaa,
Toka! Toka! Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu mlizozijenga ndani ya tumbo, haya, kila uchafu mlioingia nao muondoke nao kwa jina la Yesu.
choma madhabahu. Dawa zote mlizomnywesha hazitapike. Madhabahu zote za kuzimu, haya uchafu wote mliomlisha uondoke, hizo ilizi alizomeza, haya joka nateketeza kwa moto ndani ya tumbo kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Yesu, asante kwa operation yako. Asante kwa uzima ambao unaendelea kufanya kwa ajili ya Pendo. Fanya operation Bwana. Fanya operation Yesu. Yesu, asante. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Napitisha damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu ukifungua nafsi yake na ufahamu wake. Hebu mwekeni pale, akae kwenye kiti pale, mkalishe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Jambo Bwana ametenda, na tukiwa tumesimama namna hiyo, nichukue nafasi kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa kubali kusimamisha ratiba yake kuwepo, na hiki kilichofanyika ndicho ambacho Mungu alikusudia ili kiweze kufanyika katika nyumba yake. Yesu asifiwe. Naamini wakati mwingine akitoka Bujumbura anaweza kapita pia, ingawa na ratiba ya mikutano na semina mbalimbali, lakini ninaamini ipo siku Mungu atatoa kibali tena. Tunakukaribisha mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtoto wa hapa, wewe ni mkwe wa hapa kabisa. Karibu sana, wasalimie sana huko unakokwenda, kila unapopita basi wape salamu.